Familia imara na stahimilivu hujengwa kwa maombi, afya bora pamoja na uchumi imara. Mchungaji Davis Fue, mkurugenzi wa idara ya huduma ya kaya na familia katika kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, anaeleza jinsi semina hizi zilivyofanyika.
Tumekuwa na mikutano mizuri ya huduma za familia katika Union ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, lakini safari hii tulielekeza mawazo yetu na kazi zetu katika Mara Conference, na mikutano yetu ina makusudi maalum. Mojawapo ya makusudi maalum ni kuimarisha familia. Familia zilizo imara zinaenda zinajenga kanisa lililo imara, linajenga ndoa zilizo imara, zinajenga watu watakao kwenda mbinguni. Katika mikutano hii tulikuwa tunasisitiza mambo mengi katika familia. Mojawapo tulikuwa tunasisitiza ustawi wa familia, familia ziwe na furaha, na pia tulikuwa tunafundisha mambo ya afya. Familia bila afya, familia haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo tumekuwa na wakufunzi wazuri sana waliokuwa wanafundisha masomo ya afya katika vituo vyote viwili. Kituo cha Ukerewe tulikuwa na Dr. Kabele, hapa tumekuwa na Dr. Nelly Jackson, na wote hawa wametufundisha sana. Lakini tumekuwa pia na ustawi, kufanya mambo kitaalamu, kufanya mambo vizuri kama familia, kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa vizuri, vijana wanalelewa vizuri. Tunataka familia ambazo zinazokuwa, na pia tukajifunza mambo mengi ya kiuchumi. Familia isiyo na furaha alafu haina afya njema, haina uchumi mzuri, familia hiyo itakuwa na matatizo. Kwa hiyo tumesisitiza sana, na tumesisitiza sana kwa vijana. Vijana ndio kanisa, kwamba vijana wajitokeze kwa wingi katika mikutano kama hii, kwa sababu wao future yao bado ni nzuri, wana uwezo wa kubadilisha mambo. Mikutano hii ilikuwa kama inaliandaa kanisa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili.
Kutokana na mahudhurio madogo ya vijana kuhudhuria katika semina za huduma ya kaya na familia, Mchungaji Daniel Muhono anaeleza nini chanzo.
Mimi ni Mchungaji Daniel Muhono, mkurugenzi wa huduma za familia katika Conference ya Mara. Lakini pia tumekuja kwenye kanda hii ya Musoma ambayo imebeba mitaa mingine ambayo imebaki ya Mara Conference. Nayo pia nimeona watu wazima ni wengi zaidi, vijana ni wachache. Lakini nimegundua kitu kimoja. Vijana wakati mwingine wanaweza wakadhani kwamba kinachoshughulikiwa hapo, labda kinachoongelewa hapo ni habari ya waliooa na kuolewa. Kumbe hii ni semina ya wanafamilia. Na baba ni mwanafamilia ambaye ni kiongozi wa familia, mama ni mwanafamilia, lakini pia watoto nao ni wanafamilia ambamo ndimo wanamoangukia vijana. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba tunayo kazi kubwa, na hasa sisi watu wazima kuwaelewesha vijana kwamba nao wana haki ya kupokea semina kama hizi, kwa sababu ni semina zinazohusu wanafamilia wote.
Naye Suleiman Daniel Matias, miongoni mwa wakufunzi wa semina hiyo, ameeleza jinsi ambavyo watu wa kanda ya Musoma walivyopokea semina hiyo kwa upande wa ujasiriamali.
Nimekuwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mukendo kwenye semina za kaya na familia nikifundisha masomo ya ujasiriamali na kujiwezesha kiuchumi kwa washiriki. Kwa kweli semina hizi zimeleta mwamko mkubwa sana kwa washiriki wa conference hii ya Mara, ambapo watu wamejifunza mbinu mbalimbali, namna ya kutunza fedha, namna ya kuongeza vipato vyao kama ni wafanyakazi, namna ya kuboresha kilimo, namna ya kuboresha ufugaji wao. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba baada ya muda sasa watu hawa wataenda kuyafanyia kazi haya mafunzo tuliyoyatoa hapa. Baada ya kuyafanyia kazi, tunatarajia sasa kwamba washiriki watakuwa wameongeza vipato. Wakishaongeza vipato na matoleo yao yataongezeka. Na imani kabisa kwamba mtu anapokuwa na kipato hawezi kuishi kwa kunungunika, hawezi kula zaka za Mungu, atakuja kutoa zaka kwa moyo mmoja. Kwa hiyo ninatoa wito kwa washiriki wote, hata ambao hamkuhudhuria semina hizi, mnapokuwa mkitazama Hope Channel, muweze kutumia fursa hii kujifunza Kuangalia vipindi mbalimbali vya Hope Channel ili muweze kupata elimu ambayo itakuja kukusaidia hatimaye uje kulisaidia kanisa katika zaka na sadaka.
Kwa upande wa washiriki walioweza kuhudhuria katika semina hizo, wana haya ya kueleza.
Edina John, mimi kwa kweli nimebarikiwa sana, na hasa sisi akina mama ambao ni wajane tumetiwa moyo sana. Yaani akina mama wengi wanaolea watoto kwa upande mmoja ambao ni single parents, yaani wana shida nyingi, wana huzuni nyingi, lakini katika familia hii ya huduma za kaya na familia imetubariki sana, imetufundisha namna gani ya kumtegemea Mungu, kuondoa misongo, kuendelea kuiweka familia yako, kumtazama Yesu ili siku moja uweze kuokolewa pamoja na familia yako. Na tukaona mbinu nyingi namna gani mama unavyobaki peke yako, ambavyo haustahili hata kutapatapa. Unatakiwa kutulia, uwe ni mtu mwenye maombi, mwenye kusoma neno na mwenye kufundisha ile familia yako, japo umebaki mama wa upande mmoja au mlezi wa upande mmoja, lakini Yesu hawezi hakatuacha. Kwa hiyo mimi ninawahamasisha akina mama wengi ambao ni wajane wanapokuwa wanasikia semina kama hizi za huduma za familia, wasiache kufika.
Kwa majina naitwa Daniel Venance Mateko. Nimehudhuria hapa kwenye semina za familia Mkendo kama kijana mmojawapo ambaye nimehudhuria hapa, na changamoto ambazo zinawakumba hasa vijana wa kanda yetu ya Musoma na jimbo letu la Mara kuto kuhudhuria katika semina hizi, mojawapo ni wanaposikia matangazo haya, matangazo ya semina za familia, wanafikiri kwamba labda pengine ni masomo tu ambayo yanatolewa kwa wababa na wamama, namna ya kuishi nyumbani, namna ya kuishi na mume wako vizuri, na mke wako vizuri. Lakini hata mimi pia mwanzoni nilifikiri hivyo, maana nisingefika hapa bila kuwa kwenye kwaya. Na nimefika hapa, baada ya kufika hapa nikakuta masomo yanayofundishwa hapa ni tofauti kabisa. Nikagundua kumbe kuna masomo yanayofundishwa hapa, masomo ya fursa, kutafuta fursa za uchumi, ajira, na vijana pia wale ambao hawakubahatika kwenda kupata elimu ya juu pia wanafundisha namna ya kujikimu katika kilimo, ufugaji. Na nikagundua kumbe vijana wengi tunapoteza sana fursa kwa kuamini kwamba matangazo haya kwamba semina hizi ni za familia, basi ni za baba na mama tu.
Ama kweli familia stahimilivu inalipa, inalipa, inalipa. Nikiripoti kutoka mkoani Mara, mimi ni Tuma Francis, Jicho la Kaskazini.